Tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, William Samoei Ruto hatimaye ameamua kuelekea kanisani kule jijini Nairobi kwenye kanisa la AIC kule Kibera, eneo ambalo alikuwa siku mbili ambazo zimepita, ambako alikuwa anaendelea kuzindua miradi ya affordable housing. Na kipindi kile wakati William Samoei Ruto alikuwa kule Kibera, mapokezi yake hayakuwa mazuri. Wananchi walikuwa wanampigia makelele, wananchi walikuwa wanamzomea, na hata wananchi walisikika wakimkejeli William Samoei Ruto ama wengine wakisema one term. Na sasa William Samoei Ruto ndio huyu tena ameamua kuelekea kanisani pale Kibera kwenye kanisa la AIC. Zile changamoto ambazo alikumbana nazo wakati alikuwa anazindua affordable housing ndio hizo hizo changamoto ambazo amekumbana nazo siku ya leo, kwa sababu sio watu wengi ambao wamehudhuria ili kanisa ambalo William Samoei Ruto ameamua kufanya ibada siku ya leo. Watazamaji, kabla sijawaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kwenye lile kanisa la AIC ambapo William Samoei Ruto amehudhuria ibada ya siku ya leo, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha. Katika ile video ambayo imetangulia, nilikuwa nimekuguzia tu kidogo kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2025 na 2026. Hii finance bill ya huu mwaka, watazamaji wangu, huenda ikawa mbaya zaidi kuliko ile finance bill ya mwaka wa 2024. Hii finance bill itakuja kuongeza ushuru. Ni finance bill ambayo haijakuja kupunguza gharama ya maisha, imekuja kuongeza bei ya bidhaa, imekuja kuingia kwenye payslip tena. Kama wewe ni mfanyikazi, ujue ya kwamba serikali itaingia tena kwa payslip yako ianze kukutoza ushuru mwingine. Kando na hivyo, wafanyikazi, watazamaji wangu, ndio wapo taabani, makampuni hao wapo taabani sasa hivi. Kwa hivyo watazamaji wangu, gharama ya maisha huenda ikapanda tena endapo hii finance bill ya mwaka wa 2025 itapitishwa. Wewe Mkenya mahali ulipo, je, umemuuliza mbunge wako kuhusiana na finance bill ya huu mwaka ama wewe umenyamaza mpaka dakika ya mwisho ipitishwe alafu tena tuanze kulalamika? Ni vizuri tujielimishe kujua ni nini ambacho kiko ndani ya hii finance bill, ni nini ambacho kimependekezwa ndani ya finance bill ya mwaka wa 2024, 2025, 2026. Ndio tusije tukashuhudia matukio kama yale ambayo tuliyashuhudia mwaka uliopita, ambapo vijana wa Gen Z waliingia kwenye maandamano kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Kuna ujumbe kutoka kwa mbunge wa Githunguri kutoka kule Mlima Kenya, Gathoni Wamuchomba, ambaye amefafanua kwa kiundani kuhusiana na hii finance bill ya mwaka wa 2025, na nataka nikupatie fursa uweze kumsikiza Gathoni Wamuchomba akiendelea kuwaelimisha wananchi ni nini ambacho kimependekezwa ndani ya hii finance bill ya mwaka wa 2025 2026 na madhara yake ni gani endapo wabunge wataipitisha. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji, lakini kwanza na kuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hi, good people. Most of you have been asking me to take you through the finance bill, the proposed finance bill 2025, and I have it here. I had to take time to read and assimilate it, which I have done. And now this week, I am going to be taking you through the finance bill proposals and the impact and the effect on our livelihoods. I want to go straight to the people who work in factories, people who are workers, and they call themselves the low-income earners. Listen to me. The proposed amendment on taxes, income tax, is going to affect you if it passes. What does it say? Section 5 of the amendment says that there is a proposal to reduce tax relief for low-income earners or those with minimum taxable deductions. This summarily means increasing their taxable incomes and adding onto their taxable liabilities. This is to mean, in a simpler language, that the proposal wants to reduce or remove the subsidies or the favors that most low-income earners were enjoying during the tabulation of their income tax. If this is removed, then the low-income earners will have to be taxed more because their taxable incomes are going to increase, and therefore they will be taxed more and they will carry more debts to the taxman. Section 2, Part 16 says that most companies are going to be removed from the bracket of getting compensation tax. Removal of compensation tax to most companies will force manufacturers to pass the same cost to their consumers. That is to mean hata bei ya bidhaa zingine ambazo zinapitia kwa manufacturers hawa zitaongezeka bei. Hiyo proposal ikipita, hayo ndiyo yatakuwa madhara. Tukae macho. Nitaendelea kupasua Finance Bill Proposed 2025, highlighting areas I think will affect you and your livelihood so that you can guide your member of parliament to make a wise decision when it comes to passing of this bill. Anybody telling you that there are no new taxes added into the Finance Bill 2025 is not telling you the truth. Stay here. I will tell you where and how.
Naam, watazamaji, hayo ndio mambo ambayo yanatarajiwa kupitishwa kwenye ile finance bill. Na endapo itapitishwa tena, watazamaji wangu, mjue sisi wa Kenya ndio tutaendelea kuumia, tutatozwa ushuru zaidi. Tax imeongezwa katika hii finance bill ya mwaka wa 2025 2026. Mbunge wako hebu muulize ni nini ambacho kiko ndani ya hiyo finance bill na akuambie ukweli, asikudanganye akwambia kwamba eti hakuna tax imeongezwa. Tax zimeongezwa tena nyingi sana, na hayo ndio mambo ambayo yaliwafanya wananchi waingie kwenye maandamano na kuupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2025. Watazamaji, tukirudi kule jijini Nairobi ambako William Samoei Ruto yuko pale kanisani, ni Jumapili ambazo William Samoei Ruto siku kama ya leo anapenda kutoa mamilioni ya pesa, na hicho ndio kitu ambacho kitafanyika hapa siku ya leo ili kuendelea kuhonga kanisa, ili kufanya kanisa liendelee kumsifia. Unajua William Samoei Ruto anajua serikali yake sasa hivi imekuja kuonekana kama imeshindwa na kazi. Ni serikali ambayo haifanyi kazi vile ambavyo inastahili. Ni serikali ambayo imekuwa ikikosolewa na kukashifiwa kila uchao kwa mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa William Samoei Ruto, ndiposa hii serikali yake ipate watu wa kuendelea kuisifia, ni lazima aelekee tu kanisani kama tu vile ambavyo alifanya pale mwaka wa 2022 kutoa michango, kunyenyekea, ndiposa kanisa liendelee kumsupport mpaka pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.